Tunaomboleza Prime Minister Raila Amolo Odinga na kiongozi wa ODM. Mama namna gani? Sasa leo si siku ya mambo ya siasa ya succession politics. Kama wewe ulikuwa unaheshimu Raila Amolo Odinga vile vile, ni jukumu ya kuomboleza na familia yake. Saa hii si saa ya kuongea mambo ya succession politics ya Raila. And I'm very much disappointed on some utterances of talking about Raila Amolo Odinga succession. If we are still not there, tunajipanga, bado tuko kwa maombolezo na wazee wa jamii yetu, wazee wa jamii ya Waluo ndio watatuonyesha mkondo ambao tutapita, si vijana ambao bado hawajui mila na tamaduni zetu. Kwa hivyo sasa tunaomboleza Raila Amolo Odinga na Mungu aliye juu afariji familia yake, apatie nguvu wakati huu mgumu na kwenda mbele. Mambo ya Jaramogi tulijua vile kilifanyika na mambo hii pia tumejua vile itafanyika. Sasa vijana watulie na tungoje wazee watuonyeshe njia, kwa sababu we are Nilotes and we normally have direction. We will not be told direction by people who do not know our culture.
Leo ni siku ya kuomboleza mzee ambaye wa heshima sana ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is not a leader of any region. He is not a leader of an individual. We have lost as a country. Africa has lost. Raila is a beacon of progress in this country. Raila Amolo Odinga is a paragon. He is a paragon. Raila Amolo Odinga is a paragon of democracy in this country. Raila Amolo Odinga has not died. Raila Amolo Odinga has rested because he's a legend in this country and in Africa. Raila Amolo Odinga ni ule mtu ambaye tutamkumbuka siku zote forever. Raila Amolo Odinga ameacha a mark in this country. Ametupea a way that tunaenda kurespect democracy. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga is a loss of democracy in this country. Loss of Raila Amolo Odinga is a loss to impunity in this country. Raila Amolo Odinga kupotea kwake, tumepotea, tumemaliza constitution yetu. Na tunakumbuka kuwa Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye amekufa yeye as a person. Physically amepotea, but psychologically he is present in our constitution, he is present in our hearts, he is present in our hearts and minds.
Kuna vitu nyingi Raila ametufanyia, na hiyo ni kitu itabaki. It will be written in our hearts, never, never to be forgotten. That's my icon. He was my muse, he was my source of inspiration. He was somebody who was moving the ground, and I was so motivated because of Raila Amolo Odinga. But I still know there's hope. Right? Vijana lazima mkuwe na hope. There is hope. Always preach hope because there's hope. Usijaribu kujiua hata maisha ikuwe ngumu aje. Me, what I know is that there's hope and you should always keep the candle burning. Ewo gimichamo emare gimichano kikigen. Ewo gimichamo emare gimochanto kikigen. Joey! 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 I'm doing that chantment because that is what Raila used to do in any funeral event. Kwanza kwanza ikuwe funeral of these dignitaries. Because that is a way of giving farewell to someone who was so special, a king. That is a send-off that is being given to a king. Raila was a king, especially to us Luo nations. Joluo ang'iso ni Raila oseketowa kama ber to kik wagomb ni watungni. Tungni to dhi bedo mbele kae. To an aseneno gimoro Joluo.
Tungni nyaka bedi.
Joluo juogi en juogi.
Juogi e juogi kwe.
Juogi en juogi.
Kwe wuod omin.
And I'm telling you, in Luo, we are not going to conduct an election to determine who is going to be the next kingpin.
Wachne gi kisungu maiye.
There's no election that can be done to determine the next Luo kingpin. Why?
Bas, wach kisungu maiye.
Because the leadership of Luos is in the blood.
Aonge wach bo.
It is in the blood. It has already been passed.
Thank you.
When Jaramogi died, he passed it.
Wach gi dholuo.
There was no election. Awacho adier koso ok awacho adier?
Iwacho yueyo.
Ji nokogo kura.
Isto.
Jaramogi notho to ji nokogo kura. Juogi ose dhi kamachielo.
Osewacho.
Kata in isewinjo rembi ni ng'ama dhi kawo kar Raila, isewinjo?
Onge. Onge.
I'm telling you, it is Babu Owino. Yes.
Hii ni siasa. Nilikwambia kwa matanga ya mtu wa siasa tunasema siasa. Ni kweli ama si kweli? Ni Babu Owino atakomboa nchi. Yeye ndiye atachukua pahali pa baba. Nimeshukuru, nimeshukuru sana. Rest in peace Raila Amolo Odinga.
Bunge power. Mimi nataka kusema hivi, Bwana Speaker, it is not politics, but to the Luo community, poleni sana, because that is a great loss. Na mimi nina mshangao, the second topmost person ambaye alikuwa hapa nchini alikuwa ametoka kule, the General Ogolla, akaenda. It is a question after it, tukaona the guard wa Raila Amolo Odinga who had guarded him for 30 years akienda. Right now ni Raila Amolo Odinga, the pillar himself, ako hapo Jakuom, na wengine wetu tunamuita baba, na hatumuiti baba juu ya nini? He is our father. Raila Amolo Odinga, kwa wale ambao tunajifanya we are super activist, alifungwa for 6 years, 9 years ili tukue jinsi tulivyo. That is why tuko na freedom hapa, Bwana Speaker. That is why tunaona wanasiasa wakizunguka huku na tumagari wakisema kupiga siasa ya chama ya chama, but it is because of Raila Amolo Odinga. If not for Raila Amolo Odinga, sijui hii nchi ingekuwa wapi. Na mimi, Bwana Spika, nikimalizia, nataka kuambia familia ya Raila Amolo Odinga na the Ogingas family kuwa mkuwe na amani na mjue kuwa jambo ambalo Raila ametia kwa kila mwananchi wa hapa Kenya, Afrika mzima, litakuwa implemented sasa hivi na litakuwa in a bigger manner. Na mimi nataka kuweka challenge kwa hawa wanasiasa ambao wanajifanya opposition. Yule mwanaume ambaye atakuja na nguvu ya opposition kama Raila Amolo Odinga, sijui kama ataonekana. Nani mnaona kama anaweza replace Raila? Iko hakuna. That means to the Luo community, mu make sure mumetoa another Raila, mtu ambaye atakuja kusaidia. Tuachane na hawa wengine ambao walikuwa na command marisasi na nini. Bunge power. So nikimalizia, Bwana Spika, naomba wananchi tukue na amani na tupende amani, na pia as I said, I have been on the mountaintop and I saw the other side of the promised land. And together we will make it there. Bunge power.
Hakuna mtu ambaye ameishi Kenya hii hawezi jua impact yenye Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga amefanya. Na hata kama ulidifa na yeye, utakubaliana na mimi nikisimama hapa na kusema Raila alitupigania sisi wote bila ubaguzi. Mahali ambapo tumesimama hapa, hii ni matunda yake ya kupigania freedom ya watu kukua pamoja. Wakati alitutembelea hapa kwa bunge, ndio ujue yeye alikuwa anapenda hii bunge kabisa. 2022 tukiwa hapa aliongea mambo mingi wakati alikuwa ameletwa na akina Makorode, akina Gaucho na akina huyu nani Jarango. Alituambia hata wao walianza hivyo mahali tumeanzia, na akatuambia continue with the same spirit. Mkiona serikali inafanya kitu mbaya, ambieni serikali hapa haifai kwenda hivyo. Wale walikuwa wanaweza kumbuka, na mimi nitakuwa nakumbuka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ile alikuwa amejipeana kwa hii nchi kabisa, bila kuacha, bila kujiachia chochote. Na kwa maana Mungu haulizwi swali. Ni kweli Mungu tumekubali, lakini inauma jamani, inauma, inatuuma jamani. With your office, Mr. Speaker, mimi nilikuwa naonelea kwa hii siku 7 za kumourn, because we are mourning an icon, a leader, a true leader, a true divination of a leader. You suspend hii mambo yote ya kuongea siasa, tuongelelee mambo ya Raila Amolo Odinga, mambo ya one term, mambo ya two term, mambo ya nini, hiyo yote kwanza tuweke kando, tukuje tuongelee mambo ya Raila Amolo Odinga.
Usikuje kutufuruga vichwa ambayo saa hii tuko na stress na mambo ingine. Hiyo ingine inaweza ngoja, lakini hii ya Raila Amolo Odinga haiwezi ngoja. Hatutakuwa na wakati mwingine wa kusherekea ama kumourn maisha ya Raila Amolo Odinga. Si ni kweli bunge? Hiyo ingine nataka kusema kama People's Assembly Chairman, nataka kusema tutapanga na viongozi wengine ambao watapatikana, tuone vile wakipanga wakati wa mazishi, hata kama hatutakaribia pale kabisa kwa nyumbani tu, lazima twende, lazima tujipange, tujue vile tutachangana, hata kama ni nini, hata kama hatutafika huko ati kwa hiyo boma pale juu watu watakuwa wengi, lakini tufike kama bunge huko, lazima sisi zote tufike. Na sisi vile tutachangana, vile tutatafuta magari, tutatafutana hapa na viongozi, tupangane, tujue tunaenda watu wangapi, ni wangapi wanataka kwenda, lakini mimi lazima nikuwe mstari wa kwanza. Sawa sawa.
Okay. Bunge power. Bunge power. Jambo la kwanza nasema pole kwa family, jamii na Wakenya kwa jumla, wale ambao wamepoteza kiongozi wao ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kupigania haki zao for so long time. Nataka kusema hivi, kama kuna mtu ambaye alijaribu kupigania common mwananchi ambaye mwenyewe ni mzaliwa katika House of Lords na akatemka mpaka hapa chini kwa common mwananchi, alikuwa Raila Amolo Odinga. Nakumbuka hata Raila tumekuwa naye hapa Bunge la Mwananchi lazima la moja ama mbili. Tukianzia hii mambo ya sufuria kuwekelea kwa kichwa, tulianzia hapa Bunge la Mwananchi. Kwa hivyo tutamkumbuka kwa mambo mengi ambayo alifanya. Naweza kukumbuka Raila kwa mambo ambayo aliyopigania ya revolution tukiwa Bomas of Kenya, wakati ambaye alisema mambo ya katiba ya Kenya ikae kama Biblia kwenye Mathayo 6 mstari wa 5, ile kwanza ufalme wa Mwenyezi Mungu utemke. Akasema hata ufalme wa Kenya utemke mpaka mashinani. Kwa hivyo ile kitu ambayo nasema, kwa sababu hatuwezi kupinga Mungu. Kama Mungu amesema siku yako Mheshimiwa Ng'ang'a ni leo, hata mulie ama mfanye namna gani, haina otherwise. Kwa sababu Mungu amesema kwamba sasa Raila niende apumzike kwake, na tunakubali hayo. Anasema pole na tuwe na amani mpaka tumalize hiyo safari yake, ili aweze kupumzika, kwa sababu Mwenyezi Mungu vile ambaye ameamua hatuwezi pinga. Nataka kuambia hivi, unaweza omba Mungu utajiri, unaweza kumwomba uongozi, unaweza kumwomba hekima, unaweza kumwomba hata uponye, lakini hauwezi kumwomba akuondolee mauti. Hiyo ni Korani imesema, hata Biblia imesema. Kila nafsi ni lazima ionje mauti. Kwa hivyo kama Mungu amesema leo ni siku yako Mheshimiwa Raila, hatuna otherwise. Ile kitu ambayo iliyoko ni tusiweke siasa katika mambo ya kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kazi aliyofanya hakuna mtu ambaye hawezi kuitambua, hata ule anayemchukia ni lazima useme enyewe Raila nisimpendi, lakini alifanya hii na hii na hii. Simple. Hii mambo ingine ambayo atakayeweka ni tofauti. Ya pili, kwa wale ambaye ni opposition kama mimi na wengine, tunaelewa kwamba kweli Raila alikuwa amejoin government but hakuwa enemy, kwa sababu watu wale ambao alikuwa naye pale ni wale wale ambao kwa opposition ni wale ambao wamekuwa na Raila for so long time, more than hata wale wako ndani ya government. Kwa hivyo wakati huu ambao tuko na kifo ama tuko na mambo ya matanga, tunakaa kama vile ambaye Bunge la Mwananchi ukaa. Saa ile ambaye tuna matatizo kama mtu amekuwa mgonjwa ama ameaga, differences za siasa kwanza tunaweka kando. Kwa hivyo wakati kama huu nawaomba tafadhali watu wa Bunge la Mwananchi mumake sure kwamba mumeweka tofauti za siasa, ukabila, mweke kando, mwelewe kwamba ule ni kiongozi na alikuwa wetu sisi wote. Hakuna mtu ambaye hajaisaidiwa na Raila either indirect or direct. Mungu awabariki na awape nguvu. Asanteni.
Asante sana. Asante sana Bwana Salim Ganga.